Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League. Mpaka sasa tunavyoongea, Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mpya 2024/2025 inavutia kweli kweli kutoka jinsi ambavyo vilabu vinapeana upinzani pindi ambavyo vinakutana. Siku ya leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 na ligi kuu ya NBC kuna michezo kadha wa kadha imeweza kuchezwa, ambapo tunashuhudia kuna vilabu vimecheza mechi mzunguko mmoja, kuna vilabu vimecheza mechi mizunguko miwili, kuna vilabu vimecheza mechi mizunguko mitatu na vilabu ambavyo vimecheza mechi mingi ni mizunguko minne. Kwa hiyo ligi kuu ya NBC kwa sasa inafana, inavutia kweli kweli. Kwa hiyo ngoja tukautizame msimamo wa ligi kuu ya NBC mara baada ya mechi za siku ya leo kuweza kutamatika ama kukamilika. Sasa kabla ya kuendelea mbali, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Sasa kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia ni klabu ya Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wao wamecheza mechi tatu wakiwa wanadaiwa mabao 4 wakiwa na alama zao 0. Yaani Kagera Sugar hawajashinda mchezo hata mmoja wakiwa na alama 0 katika nafasi ya 16. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo wao wamecheza mechi tatu wakiwa wanadaiwa mabao 4 wakiwa na alama 0 katika nafasi ya 15 wa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Ken Gold Football Club, ambapo Ken Gold wao wamecheza mechi mbili wanadaiwa mabao 3 wakiwa na alama 0. Yani Ken Gold hawajashinda mechi yote katika mechi zao mbili ambazo wameweza kucheza. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Coastal Union Football Club kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wamecheza mechi mbili wakiwa wanadaiwa bao 1 wakiwa na alama 1 pekee inayowafanya kukamata nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni KMC Football Club Kino Boys kutokea Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza michezo miwili wakidaiwa goli 1 wakiwa na alama 1 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni JKT Tanzania Football Club, ambapo JKT wao wamecheza mechi moja wakiwa katika mechi hiyo moja wameweza kutoa sare wakiwa na alama yao 1 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa tunavyoongea Azam amecheza mechi mbili. Katika hizi mechi mbili hajaweza kuscore goli lolote. Azam ameweza kutoa sare mechi zote mbili akiwa na alama 2 katika nafasi ya 10 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Tanzania Prisons Football Club wajelajela wa kutokea mkoani Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi tatu wakiwa wadai goli lolote wala kudaiwa goli wakiwa na alama 3 katika nafasi ya 9 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Pamba Jiji Football Club, ambapo Pamba wamecheza mechi tatu hawadai goli lolote wakiwa na alama 3, yani wametoa sare michezo yote mitatu. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC Young Soccer Club ama Young Africans, ambapo Yanga Soccer Club wamecheza mechi moja wakifunga mabao 2 wakiwa na alama zao 3. Kwa hiyo Young Africans yupo katika nafasi ya 7 akiwa amecheza mechi moja tu. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Dodoma Jiji Football Club ambao wamecheza mechi tatu hawadai goli wala kudai goli wakiwa na alama zao 4 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Fountain Gate, ambapo Fountain Gate wamecheza mechi tatu wanadaiwa goli moja lakini wana alama 6 wakiwa katika nafasi ya 5. Mnyama Simba Sports Club yupo katika nafasi ya 4 ambapo Simba amecheza michezo miwili akiwa amefunga mabao 7 akiwa na alama zake 6, ambapo Simba kwa upande mwingine yupo katika nafasi ya 4 Kwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Klabu inayokamata nafasi ya tatu ni Tabora United Football Club ambao wamecheza mechi 4, ndio klabu ambayo imecheza mechi nyingi kuliko klabu yote mpaka sasa tunavyoongea katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini katika mechi zao 4 wanadaiwa mabao goli moja wanadaiwa wakiwa na alama zao 7. Kwa hiyo katika mechi 4 wameshinda mechi 2 wakitoa sare mechi moja na kupoteza mechi moja. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa msimu huu wameweza kuanza na kasi ya aina yake, ambapo Mashujaa amecheza mechi tatu, katika mechi tatu ana faida ya mabao mawili akiwa na alama 7. Yaani katika mechi tatu Mashujaa ameshinda mechi 2, ametoa sare mechi moja tu. Klabu inaongoza ligi kuu ya NBC ni Singida Black Stars, ambapo Singida wamecheza mechi tatu wakishinda mechi zote tena wakiwa na faida ya mabao 4. Kwa hiyo Singida wenyewe wanakwambia wanautaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Kwa hivyo hivyo ndivyo msimamo unavyoakisi kwa sasa wa ligi kuu ya NBC. Toa maoni yako kwa upande wako, ni klabu gani ambayo unaona itakwenda kuibuka bingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu?